Kile chumba pale kuna jini kubwa, hilo Waidadat ni jini ambalo muda mwingine linageuka kuwa kama mwamba mkubwa. Huyo jini wakati mwingine huwa anajigeuza kule baharini, na wakati mwingine unakuta ni wale wanaotembea baharini wanakutana na mwamba mkubwa, unakuta anajigeuza kama mwamba mkubwa, lakini muda mwingine anaweza kubadilika kuwa kama wanyama wa viumbe wa baharini. Kwa huyu jini ana mtindo wa kubadilika badilika, lakini pale kwenye kile chumba watu pale wanafungwa yale magonjwa, wanaingiziwa magonjwa kupitia kile chumba, na yale magonjwa wanakuta wanashughulikia hayatoki, wanashughulikia hayatoki, wanajaribu kutibia lakini hayaishi. Kile chumba ni hekalu fulani, ni kikubwa, na kuna sumu fulani ambayo pale huwa wanaitumia sana, ile sumu ya kishetani ya kichawi, ambayo ile sumu wanatumia inatengenezwa kule kule. Ile sumu wakati mwingine inaweza ikamzuru mtu kwa kupitia hewa akapata ugonjwa, au kwa kupitia maji anavyoenda kuoga baharini pale. Kuna mwingine anajikuta anamsukuma kwenda kuogelea baharini au kuogelea mtoni. Sasa zile sumu huwa zinaachiliwa kule baharini, mitoni au kwenye vyanzo vya maji. Haya majini huwa yanaachilia sana magonjwa. Hata maji mtu unakuta amekinga anayanywa, kama amenuiwa yeye, ule ugonjwa unategwa kwenye vyanzo vya maji yote. Hata haya tunayokunywa haya ni vizuri sana mtu akayaombea na kuyanywa, kwa sababu mwingine alikuwa hana tatizo, lakini ghafla anajikuta ana tatizo. Akiangalia shida imeanzia wapi? Kwenye maji aliyokunywa. Alitegewa ule uchawi kwenye vyanzo vya maji, ile chini ulienda likaweka yale maji chini, akaweka ile sumu kule kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo wengine kupitia maji yale wanadhurika, wanapata maradhi ya aina tofauti tofauti. Lakini pia kule kwenye chumba kile watu wamefungwa kwa namna ya yani kule kuna yani mtu ambaye anaugua labda tuchukulie anaugua maradhi ya paralyze, hiyo sana sana huwa wanaitumia sana. Yule pale kule anaonekana kuna wanyama fulani, wadudu fulani wadogo wa kuzimu, silaha zile wanaitwa wale ni vimachini vidogo vidogo, visoke vile vinakuwaga kama wanyama fulani. Wale huwa wanaingia, wanatumwa kutoka kule kwenye kile kichumba. Huyu mtu anakuwa aidha alitegwa kupitia bahari, kile kivuli alipoenda kusimama tu. Na siku mbaya zaidi ni Jumatano na Ijumaa. Usipende kusimama sana baharini au mitoni humu kuoga. Jumatano na Ijumaa. Sasa kienda pale kuna wale wanaitwa ambao huku duniani wanasema chunusi. Wengine wanasema chunusi. Yule ni jini ambalo linakuwepo kwenye vyanzo vya maji, linakuwepo kwenye makorongo, linavuta kivuli. Sasa mtu anasimama hivi, kuna wengine wamewahi kusikia kwamba ameliwa na chunusi, sijui amevutwa na mamba. Sasa yule jini chunusi huwa anachukua kivuli, anamvuta mtu kupitia kivuli. Kwa kile kivuli kinapovutwa moja kwa moja yule mtu, au wengine wanachukuliwa wazima kabisa, moja kwa moja kile kivuli au ule mwili unapelekwa kule. Na kile chumba ni cha mateso pia, magonjwa ya mateso. Yaani haya wale visoke wale wa machini vile vile vidudu Vinapandikizwa kwenye kivuli cha kwanza ambacho ni mwili wa huyo mtu. Vinavyopandikizwa katika ulimwengu wa roho, huwa mtu mmoja anaonekana mara tatu,
Mm.
yaani mwili, nafsi na roho. Yule jini, vile vidudu vinawekwa katikati, vinawekwa katikati ya kivuli, kivuli cha kwanza na kivuli cha tatu, yaani katikati ya roho na nafsi, mwili na nafsi, hapa katikati vinawekwa vile vidudu, na ni majini maalum kabisa.
Mm.
Kwa wengine wanaweza kufikiri kwamba ule uchawi na ule uchawi kwamba anaweza kwamba amelala ameamka akakuta amekuwa hivyo, na huo una yani hivyo vidude hivyo vinashambulia kila aina ugonjwa, na wako hata nzi hao wanatumika sana, wako wale nyenyele wale wa chooni wanatumika sana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huwa mtu huyu anafungwa, kile kivuli kinafungwa kule kuzimu katika kuna masanduku kule baharini, kuna masanduku, na mtu ambaye anaweza kuchanganya, anaweza mchawi mwingine anaweza kuwa alienda kule na akasema kuzimu, kwa sababu zile ni falme zinajitegemea. Yaani falme ya baharini na kuzimu ni falme mbili tofauti, na zote zina upana, zina vyumba pia, lakini baharini na vyumba 150 ambayo niliviona.
Mhm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo sasa vile vidudu vinawekwa katikati ya kile kivuli, alafu zinapigwa dua, wale majini wanapiga dua, yani wanapiga ile dua inafanyika masaa 24 bila kutikisa kichwa, bila kufanya chochote, wakiita ule ehe, yani kuna mkao huo wanakaa haya, yani kuna mikao unakuta watu fulani wakipigaga dua zao wanakaa hivyo.
Mm. Mhm. Wameganda vile vile. Mm. Mm.
Sasa siwezi kuwataja, lakini ile mikao ya majini tunakaa, yani wanakaa pale, wale majini wanakaa masaa 24 kikiwa na vile vivuli vya watu, yani ndio watu wenyewe wale, na kuingiza ule ugonjwa bila kutikisika.
Mm. Mm. Ndio.
Yani kila wanapoletwa watu wapya
Mm.
wanapigiwa zile vifungo, vile vidua, zile maombi yale ya kuweza kuwazuru. Sasa vile vidudu vikikaa masaa 24 huwa vinaenda sasa, baada ya zile dua
Mm.
huwa vinaingia sasa kwenye nafsi na kwenye mwili.
Mm.
Vile vidudu vina baada ya yale madua moja kwa moja vinaingia huku kwenye nafsi na kwenye mwili.
Mm.
Sasa kinachofanyika pale, wanafunga roho. Ile roho wanaifunga isiyo na uwezo wa kupambana, isiyo na nguvu. Kuna kitu kinaitwa mamlaka ya imani kule, yaani huyu mtu asiweze kukemea lile tatizo likaondoka.
Mm.
Yaani wanaifunga, yaani inakuwa kabisa yule mtu amefungwa katika ulimwengu wa roho, ile roho sasa, japokuwa hawezi kuiua, ila kuifunga anaweza kuifunga, anaipiga minyororo.
Mm. Mm.
Kwa asilimia kubwa wengi ambao wanauma magonjwa mazito mazito, magonjwa ya ajabu ajabu, wengi wamefungwa rohoni, kiroho wamefungwa, hawana uwezo wa kukemea au kulikataa lile gonjwa likawaachia.
Mm. Mhm.
Sasa huyu baada ya masaa 24 yale pia huku ataanza kuota ndoto.
Mm.
Ataanza kuota ndoto kwamba anakunywa maji machafu,
Mm.
au yuko anaogelea kwenye maji machafu, au ataona mafuriko, lakini mafuriko yale maji yake ni machafu machafu sana.
Mm.
Au ataona anavuka mto, lakini ule mto hajavuka, yuko katikati, maji yamemfika mpaka kiunoni, maji ni machafu.
Mm.
Ujue huo ugonjwa kama anakunywa utapitia chakula.
Sawa.
Yule jini manake sasa moja kwa moja ili kukamilisha lile zoezi la kule, yule jini atapitia chakula kama kunywa. Lakini kama anaona anaogelea, Maanake aweke tahadhari sana.
Mm. Mm.
Aidha anaweza kwenda akaogelea au akaenda kuoga maji yenye huo uchawi tayari. Kwa hiyo huyu mtu anapoota hizo ndoto lazima ashughulikie sana, na kama anavuka, maanake ule ugonjwa utapitia nyayo.
Mm. Mm.
Kama maji yako mpaka kiunoni, maanake aidha atakutana na mtu ambaye aidha atakuwa, yani ule ugonjwa utapitia mtu fulani,
Mm.
aidha kupitia mahusiano, basi ataambukizwa. Lakini kiuhalisia ule ugonjwa ni jini aliyoweka ndani ya yule mtu.
Mhm.
Sasa hawa viumbe huwa wana yale magonjwa huwa yana muda wake. Moja ya dalili ya magonjwa yale ya kule,
Mm.
haya magonjwa huwa yanakuwaga na kasi sana. Mtu anapoanza kuumwa huwa yanakuwa yanashambulia kwa haraka sana. Lakini mtu mwingine anakuta akikaa anajisikia kama uchungu, huzuni, anajihukumu, anakuta ndani yake kama ana hasira fulani, anatamani kunywa sumu afe.
Mm.
Yale majini yanamchochea, bora ujiue, bora ufe kuliko hali hii, kwa sababu yenyewe anataka kafara yake, yanamshawishi bora ukajinyonge, kajinyonge tu ufe, kajimalize ufe.
Mm. Mm.
Yes, anakuwa na sauti zinamsemesha. Kwa hiyo mtu huyu ataona hizo dalili, anajikuta kama ana hasira hivi, ule ugonjwa unamshawishi mengi sana, unamshawishi au achana na mume wako, achana na mke wako, achana na mahusiano haya, au achana na hii kazi.
Mm.
Yaani unamshawishi kuharibu zaidi.
Mm.
Ni yule jini yuko ndani. Na kuna, yani kuna moja kwa moja kuna vifo vingine huwa vina watu wanakufa kutokana na kulogwa na majini hao. Sio wachawi binadamu, ni majini wenyewe huwa wanaloga na ni mafundi katika ulogaji. Maanake wale wana mbinu zote, wanaojua vizuri mwili wa binadamu na udhaifu wake.
Mm.
Kwa hiyo vile vitu vidudu vile au yale majini yanapoingia ndani ya yule mwili, yanaendelea kutafuna ndani kwa ndani, yanakula vitu vya mwilini kama damu, yanafyonza damu, unakuta mtu anaishiwa damu mara kwa mara. Kama ni vidonda vya tumbo, unakuta hivi vidonda vya tumbo vinamsumbua mara kwa mara. Yaani kule kuna siku huwa wakiviamsha vinakuja kasi sana, mtu anazidiwa. Na akitulia kama amejisahau kwamba labda hawajatoa sadaka kafara au hawajapitia, kuna yale saa 12 alfajiri, saa 11 alfajiri huwa kila siku yanakazia saa 11 alfajiri na saa 12 jioni. Yule Waidadat anapita kukazia vile vifungo kule kuzimu, kule chini ya maji na kule bahari na huku duniani. Kwa hiyo unakuta mida hiyo ndo vifungo vinaongezeka, na kuna mida fulani unakuta maumivu yanaongezeka, magonjwa, yani matatizo, unakuta mahospitali watu wamejaa magonjwa ya kila namna, mara moja mbili tatu, na yale hata magonjwa mapya huwa yanasambazwa kutoka kwenye kile chumba. Kwa hiyo utaota ndoto mara umekula nyama yenye wadudu wengi, ujue huo ugonjwa utapitia kupitia nyama, utakuja kupitia nyama. Mwingine anaota ndoto kwamba sijui anaota ndoto kwamba anakunywa soda ya Fanta au Pepsi au Coca-Cola, lakini anapokunywa soda ule mdomo ukageuka kuwa mwekundu, yaani rangi ikabaki kwenye mdomo, ujue huo ni ugonjwa, dalili ya ugonjwa wa kishetani. Wameleta hayo magonjwa. Sasa maanake huyu kufunguliwa kwake lazima aanze kufunguliwa kiroho, ndo aje nafsi na mwili apone. Kile kifungo huwa kinakuwa katika ulimwengu wa roho. Na kama baadhi ya ugonjwa ndio unakuta kuna mtu anakaa anajikuta kama kuna vitu vinatembea, au kichwa kinauma upande mmoja kinauma, au mwingine kisogo panauma kisogoni, au mwingine akikaa hivi anajikuta akikaa sehemu ya jua anasikia baridi, na akikaa sehemu ya baridi anasikia joto. Yaani kuna kuwa na mazingira ya mabadiliko mabadiliko.
Afya yake haieleweki, haitabiriki. Na unakuta kila akitumia dawa zingine unakuta anapona, lakini baada ya muda ugonjwa unarudi. Kama UTI anapona leo, kesho amerudi, anatibia leo, kesho amerudi, yaani haponi. Sasa wale majini wana uwezo pia wakishaona kwamba huyu mtu ameenda kutibiwa ile tatizo, huwa wanajigeuza, wanakuwa vimelea vingine tena, wanakuwa tatizo jingine tena Ndani ya mwili.
Ndani ya mwili. Hawatoki, wanajigeuza.
Hawatoki, wanajigeuza. Sasa maana yake ili watoke lazima huyu awe strong rohoni. Na kama hayuko strong rohoni, atafute mtu mwenye nguvu kuliko yeye asaidiwe ili apone. Kwa sasa kile chumba kwa kweli ni pale ni watu wengi sana. Ukiona kama watu wengi wamefungwa magonjwa makubwa makubwa, mengine magonjwa ya kawaida madogo madogo, lakini yale magonjwa. Kwa hiyo vile vitu vina yale magonjwa yana athari na maisha ya watu yanateseka kwa namna hiyo. Unapokuwa ugonjwa, kinachowindwa kwako wewe ni ili usifanye vizuri ibada kwa Mungu wako, ili usimwabudu Mungu kwa raha na amani. Kitu cha kwanza hicho kinachowindwa. Na kitu cha pili kinachowindwa ni kwamba ili ile amani ya nafsi, amani yako ya nafsi, amani yako ya wewe, maisha yako, furaha ya maisha yako inayowindwa hapo, ili uishi maisha ya mateso na majuto, huku ukimlaumu Mungu kwamba hakuoni, hakusikii na amekuacha. Lengo pia lingine la yale magonjwa ni kuhakikisha kwamba unakosa chakula. Yaani upate fedha uende ukajitibie, upate fedha uende ukanunue madawa au ukaendelee kutibia tibia tibia matibabu yasiyoisha. Ya, kuna watu unakuta kila baada ya siku mbili tatu ametoa laki, ametoa shilingi ngapi, ametoa. Yaani yeye anaambiwa bwana, ugonjwa huu damu badilishiwe kila baada ya siku kadhaa, mnabadilishiwa damu. Ni jini. Haya magonjwa ni magonjwa asilimia kubwa ya kijini. Kubadilishiwa damu, unakuta anaambiwa damu sijui imefanyaje na kansa damu. Kwa hiyo lazima awe anabadilishiwa kila baada ya muda na haponi. Sasa kwa cha kushangaza kwamba hata akibadilishiwa haponi. Tatizo ni kile kifungo kule kipo kule. Huyu mtu kila siku anatamkiwa, kila siku ibada zinafanyika na kafara zinatolewa za mauaji ya kutisha kwa ajili ya kuendelea kuwatesa hao watu wafungwe. Na watu wengi wanaoteswa kwenye kile chumba kupitia yale magonjwa, huwa shetani anaona hatima yao inakuwaga ni nzuri sana hao watu.
Kuna hatima kubwa.
Wana hatima kubwa. Kwa unakuta hatima yako ikiwa kubwa, shetani yuko tayari akusumbue tu hata ka pressure yani. Ili kakusumbue ili usikae kwenye utulivu. Anakusumbua. Kwa hiyo sasa hivi vitu ni moja ya silaha ambazo shetani alikuwa anatumia sana wakati nipo kule. Nilikuwa na tunapitia kama sio kitengo cha kuwa giza, maana yake lazima tutoe maarifa na wale tulikuwa tunakaa nao kwenye baraza kuu lile la iron, lile baraza la. Kwa hiyo haya magonjwa pia ni silaha ya shetani kumfanya mtu aingie katika kipindi cha kukosa, yani ile hali ya kukosa imani. Inakuja kuondoa imani kabisa na binadamu wengine, imani dhidi ya watu wanaoishi nao wanaomzunguka, imani dhidi ya Mungu, imani dhidi ya maombi, imani dhidi ya mambo ya rohoni. Kwa hiyo yule jini akiwa kule anachochea roho iendelee kufungwa ile minyororo. Sasa huyu mtu akikombolewa rohoni, ile minyororo ikikatika, haya magonjwa ni rahisi kupona. Ni rahisi pia kupona akifunguliwa kwanza nguvu za kiroho. Kwa mengine ya gono, haya magonjwa ya zinaa mengi hayo ni wale vile vile majini. Unakuta kosa tu ni kwamba mtu huyu ameenda amelala na fulani. Sasa pale huwa yanatega, yanamsababishia ile roho, yanamsukuma aende kazini au akafanya tukio fulani, Atakutana na ule ugonjwa ghafla, unampata pale pale. Huwa yanategwa sana, ndio maana Biblia imezuia usizini kwa ajili ya hivyo vitu.
Mm.
Kwa nini Mungu amezuia? Kwa sababu kuna mitego mingi sana kwenye eneo la tendo la zinaa. Kuna mitego mingi sana adui.
Mm.
Maanake yule jini anaweza kukaa sehemu za wazi. Sasa ukiingia tu ukafanya mambo yako ya ajabu, maanake unazoa yale magonjwa kupitia yule jini.
Mm.
Pia haya magonjwa huwa yana mengine yanaonekana kama yanakujaga, yani yanaanzaga taratibu.
Mm.
Yaani ndani yake unakuta taratibu, mengine leo kaanza kuumwa, yani kaanza kujikuna kidogo, kujikuna, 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 baadaye ugonjwa lile donda linakuwa, unakuta anaambiwa hiki kidonda bwana hakiwezi kupona. Kuja kupima tena pressure, pima tena kisukari, kupima tena, yani anakuwa na magonjwa makubwa.
Mm.
Yani mtu mmoja ana magonjwa ya ajabu ajabu zaidi ya matatu, manne, matano, mtu mmoja.
Mm.
Hiyo ni dalili kwamba yale majini yanaendelea kuzaliana na yanaendelea kushambulia huyo mtu. Kwa hiyo pale mpaka ikifikia hatima amekufa, amefariki, ujue tayari yashakula, yashatafuna huyo mtu, tena sio mtu tena.
Mm. Mm.
Ni kwamba wengine wanaliwa wakiwa wanatembea, nakuta analiwa nyama kabisa, ameliwa, hamna kitu.
Ameisha. Mm. Mm.
Kwa mpaka anakuja tunaona kabisa amefariki, ujue alishaliwa, kila kitu kishaisha ndani. Sasa chumba iko chumba cha magonjwa, lakini chumba cha 17,
Hicho ni 17.
18, yes.
Eh.
Chumba namba 18 hiki kinaitwa dark room. Dark room. Pale pia ni chumba ambacho kuna lango kubwa sana. Hapo kuna lango la majini, lango la Dagon.
Rudia tena kidogo.
Kile chumba cha dark room ni chumba ambacho kuna lango kubwa la baharini, kutoka baharini kuingia kwenye kusurvive kwenye vitengo vingine vya baharini na kwenda kuzimu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yaani mtu mchawi anayotoka kuzimu au jini anatoka kuzimu anapitia iko chumba kiko katikati kwenye round about pale. Kuna pana kuzimu pale chini ya bahari, kimeunganisha kati ya kuzimu na baharini.
Mm.
Pale kuna majini masimamizi yako pale, ambao yale pia yana nguvu, yaani majini ambayo yana uwezo, yaani kati ya majini nayo ni majini ya ile level ya kishetani, ya ranki ya juu ya kishetani.
Mm. Mm. Mm.